Wetu Ebeneza El Shaddai, tutakusifu milele maishani mwetu. Umbali huu tumefika kwa sababu ya rehema na neema zako. Mungu wa upendo, mterehemezi, fadhili zako zatosha milele. Tungekufa sote na kuzikwa hai, adui zetu wangetumaliza. Mungu wetu Ebeneza El Shaddai, tutakusifu milele maishani mwetu. Umbali huu tumefika kwa sababu ya rehema na neema zako. Mungu wa upendo, mterehemezi, fadhili zako zatosha milele. Tungekufa sote na kuzikwa hai, adui zetu wangetumaliza. Tusemeje sisi umetutegemeza, mkono wako wa kuume katulinda, ukatuhakikishia vitesi vyetu, maana umetangulia mbele. Makumi ya elfu wameanguka safarini, ila sisi tumebaki tukishuhudia kazi ya mikono yako pamoja na ulinzi wako. Shukrani ni kwako. Tusemeje sisi umetutegemeza, mkono wako wa kuume katulinda, ukatuhakikishia vitesi vyetu, maana umetangulia mbele. Makumi ya elfu wameanguka safarini, ila sisi tumebaki tukishuhudia kazi ya mikono yako pamoja na ulinzi wako. Shukrani ni kwako. Kiza kaniki kilifunika maisha yetu, tukajawa huzuni nyingi. Ulimwengu ukatucheka sababu tulikaribia kupoteza mwelekeo, lakini kwa huruma zako ukatusitiri bawani mwako Bwana. Tunazo sababu kwa kushukuru milele zote. Kiza kaniki kilifunika maisha yetu, tukajawa huzuni nyingi. Ulimwengu ukatucheka sababu tulikaribia kupoteza mwelekeo, lakini kwa huruma zako ukatusitiri bawani mwako Bwana. Tunazo sababu kwa kushukuru milele zote. Tusemeje sisi umetutegemeza, mkono wako wa kuume katulinda, ukatuhakikishia vitesi vyetu, maana umetangulia mbele. Makumi ya elfu wameanguka safarini, ila sisi tumebaki tukishuhudia kazi ya mikono yako pamoja na ulinzi wako. Shukrani ni kwako. Tusemeje sisi umetutegemeza, mkono wako wa kuume katulinda, ukatuhakikishia vitesi vyetu, maana umetangulia mbele. Makumi ya elfu wameanguka safarini, ila sisi tumebaki tukishuhudia kazi ya mikono yako pamoja na ulinzi wako. Shukrani ni kwako. Tusemeje sisi umetutegemeza, mkono wako wa kuume katulinda, ukatuhakikishia vitesi vyetu, maana umetangulia mbele. Makumi ya elfu wameanguka safarini, ila sisi tumebaki tukishuhudia kazi ya mikono yako pamoja na ulinzi wako. Shukrani ni kwako. Tusemeje sisi umetutegemeza, mkono wako wa kuume katulinda, ukatuhakikishia vitesi vyetu, maana umetangulia mbele. Makumi ya elfu wameanguka safarini, ila sisi tumebaki tukishuhudia kazi ya mikono yako pamoja na ulinzi wako. Shukrani ni kwako.
Lele mama kuingia mbinguni kwa Bwana, dhiki na malumbano ulimwenguni, nayo dhiki nyingi, lakini jipeni moyo mwenzangu, usichoke. Mtu asifadhaishwe na dhiki hizi kwa mnara, kila mmoja kwa zamu yake. Habari za kulalamika kwangu itawekewa juu ya lawama zangu. Sio kama lele mama kuingia mbinguni kwa Bwana, dhiki na malumbano ulimwenguni, nayo dhiki nyingi, lakini jipeni moyo mwenzangu, usichoke. Mtu asifadhaishwe na dhiki hizi kwa mnara, kila mmoja kwa zamu yake. Habari za kulalamika kwangu itawekewa juu ya lawama zangu. Tangu hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, wenye nguvu wauteka. Njooni kwake ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, jitieni nira yake Bwana, mjifunze kwake, kwa kuwa yeye mpole. Maana Kristo mkombozi naye aliteswa kwa ajili yetu. Sasa tufuate nyayo zake. Tangu hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, wenye nguvu wauteka. Njooni kwake ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, jitieni nira yake Bwana, mjifunze kwake, kwa kuwa yeye mpole. Maana Kristo mkombozi naye aliteswa kwa ajili yetu. Sasa tufuate nyayo zake. Sio kama lele mama kuingia mbinguni kwa Bwana, dhiki na malumbano ulimwenguni, nayo dhiki nyingi, lakini jipeni moyo mwenzangu, usichoke. Mtu asifadhaishwe na dhiki hizi kwa mnara, kila mmoja kwa zamu yake. Habari za kulalamika kwangu itawekewa juu ya lawama zangu. Sio kama lele mama kuingia mbinguni kwa Bwana, dhiki na malumbano ulimwenguni, nayo dhiki nyingi, lakini jipeni moyo mwenzangu, usichoke. Mtu asifadhaishwe na dhiki hizi kwa mnara, kila mmoja kwa zamu yake. Habari za kulalamika kwangu itawekewa juu ya lawama zangu. Sio kama lele mama kuingia mbinguni kwa Bwana, dhiki na malumbano ulimwenguni, nayo dhiki nyingi, lakini jipeni moyo mwenzangu, usichoke. Mtu asifadhaishwe na dhiki hizi kwa mnara, kila mmoja kwa zamu yake. Habari za kulalamika kwangu itawekewa juu ya lawama zangu. Sio kama lele mama kuingia mbinguni kwa Bwana, dhiki na malumbano ulimwenguni, nayo dhiki nyingi, lakini jipeni moyo mwenzangu, usichoke. Mtu asifadhaishwe na dhiki hizi kwa mnara, kila mmoja kwa zamu yake. Habari za kulalamika kwangu itawekewa juu ya lawama zangu. Sio kama lele mama kuingia mbinguni kwa Bwana, dhiki na malumbano ulimwenguni, nayo dhiki nyingi, lakini jipeni moyo mwenzangu, usichoke. Mtu asifadhaishwe na dhiki hizi kwa mnara, kila mmoja kwa zamu yake. Habari za kulalamika kwangu itawekewa juu ya lawama zangu.
Yamepita na tazama, yamekuwa mapya ndani ya Kristo. Ya ulimwengu yatapita na yatatoweka, bali walompokea mwana wa Mungu aliwapa kufanyika watoto wake. Yamkini ukiwa ndani yake Kristo, hata umekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita na tazama, yamekuwa mapya ndani ya Kristo. Ya ulimwengu yatapita na yatatoweka, bali walompokea mwana wa Mungu aliwapa kufanyika watoto wake. Kama kitalu kilicho tayari kuanguka, sitatikisika, sitayumbishwa, yeye akiwa ndani ya maisha yangu. Ni mwenye wa huruma, akatia wema kinywani mwangu. Mwamba wangu tena ngome yangu, unifanyie tena kiumbe kipya. Kama kitalu kilicho tayari kuanguka, sitatikisika, sitayumbishwa, yeye akiwa ndani ya maisha yangu. Ni mwenye wa huruma, akatia wema kinywani mwangu. Mwamba wangu tena ngome yangu, unifanyie tena kiumbe kipya. Tazama, mkono wa Bwana hupunguki hata usiweze kuokoa. Maovu yenu yamewafarikisha, dhambi zenu zimeuficha uso wake, msione wala sikio lake si zito liweze sikia. Kwake yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika Roho. Tazama, mkono wa Bwana hupunguki hata usiweze kuokoa. Maovu yenu yamewafarikisha, dhambi zenu zimeuficha uso wake, msione wala sikio lake si zito liweze sikia. Kwake yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika Roho. Kama kitalu kilicho tayari kuanguka, sitatikisika, sitayumbishwa, yeye akiwa ndani ya maisha yangu. Ni mwenye wa huruma, akatia wema kinywani mwangu. Mwamba wangu tena ngome yangu, unifanyie tena kiumbe kipya. Kama kitalu kilicho tayari kuanguka, sitatikisika, sitayumbishwa, yeye akiwa ndani ya maisha yangu. Ni mwenye wa huruma, akatia wema kinywani mwangu. Mwamba wangu tena ngome yangu, unifanyie tena kiumbe kipya. Kama kitalu kilicho tayari kuanguka, sitatikisika, sitayumbishwa, yeye akiwa ndani ya maisha yangu. Ni mwenye wa huruma, akatia wema kinywani mwangu. Mwamba wangu tena ngome yangu, unifanyie tena kiumbe kipya. Kama kitalu kilicho tayari kuanguka, sitatikisika, sitayumbishwa, yeye akiwa ndani ya maisha yangu. Ni mwenye wa huruma, akatia wema kinywani mwangu. Mwamba wangu tena ngome yangu, unifanyie tena kiumbe kipya.
Ya dunia adhimu ya usumbufu ya mema kwa mabaya ya ushujaa na hofu, twabakia wakosefu. Maisha ni safari ndefu sana, hatupaswi shika taya wala kuwa na uchovu. Tulia, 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 zaja baraka sufufu ya japo ya ufanifu. Yalo mengi ya dunia adimu ya usumbufu ya mema kwa mabaya ya ushujaa na hofu, twabakia wakosefu. Maisha ni safari ndefu sana, hatupaswi shika taya wala kuwa na uchovu. Tulia, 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 zaja baraka sufufu ya japo ya ufanifu. Kawaida mwanadamu kupitia sikitiko la tofani za maisha, alibarika tukumba magumu ya kila aina maisha na kuna mlaanifu. Neema, neema ya Bwana itatujia tufikapo kuwa jivu. Mungu atatutendea, mwenye huruma latifu atatenda. Tuna uchangamfu, siku njema inapambazuka. Tuna uchangamfu, siku njema inapambazuka. Ni kawaida mwanadamu kupitia sikitiko la tofali za maisha, alibarika tukumba magumu ya kila aina maisha na kuna mlaanifu. Neema, neema ya Bwana itatujia tufikapo kuwa jivu. Mungu atatutendea, mwenye huruma latifu atatenda. Tuna uchangamfu, siku njema inapambazuka. Tuna uchangamfu, siku njema inapambazuka. Longa longa naye kitimba kweli, mwovu kapata kumjaribu Ayubu. Mapito ya waja kweli ni machungu. Mungu kwetu sisi ni kimbilio nazo nguvu, msaada utakaoonekana matesoni. Ameni, imani, shikilia imani, hakuna geni, jaribu lisilostahimilifu. Longa longa naye kitimba kweli, mwovu kapata kumjaribu Ayubu. Mapito ya waja kweli ni machungu. Mungu kwetu sisi ni kimbilio nazo nguvu, msaada utakaoonekana matesoni. Ameni, imani, shikilia imani, hakuna geni, jaribu lisilostahimilifu. Kawaida mwanadamu kupitia sikitiko la tofali za maisha, alibarika tukumba magumu ya kila aina maisha na kuna mlaanifu. Neema, neema ya Bwana itatujia tufikapo kuwa jivu. Mungu atatutendea, mwenye huruma latifu atatenda. Tuna uchangamfu, siku njema inapambazuka. Tuna uchangamfu, siku njema inapambazuka. Ni kawaida mwanadamu kupitia sikitiko la tofali za maisha, alibarika tukumba magumu ya kila aina maisha na kuna mlaanifu. Neema, neema ya Bwana itatujia tufikapo kuwa jivu. Mungu atatutendea, mwenye huruma latifu atatenda. Tuna uchangamfu, siku njema inapambazuka. Tuna uchangamfu, siku njema inapambazuka. Ni kawaida mwanadamu kupitia sikitiko la tofali za maisha.
Alibariki tukumba magumu ya kila aina, maisha na kuna mlaanifu. Neema, neema ya Bwana itatujia tufikapo kuwa jivu. Mungu atatutendea, mwenye huruma latifu atatenda. Tuna uchangamfu, siku njema inapambazuka. Tuna uchangamfu, siku njema inapambazuka. Ni kawaida mwanadamu kupitia sikitiko la tufani za maisha. Alibariki tukumba magumu ya kila aina, maisha na kuna mlaanifu. Neema, neema ya Bwana itatujia tufikapo kuwa jivu. Mungu atatutendea, mwenye huruma latifu atatenda. Tuna uchangamfu, siku njema inapambazuka. Tuna uchangamfu, siku njema inapambazuka. Chunya nigi ilo kendo mor mogundho kaparo singo mare chiegni chopo. En singo man kod geno ne jomoyie, singo machamo gikeni. To joma ok oyie en gima nono chuth, singono koro chiegni. Chunya nigi ilo kendo mor mogundho kaparo singo mare chiegni chopo. En singo man kod geno ne jomoyie, singo machamo gikeni. To joma ok oyie en gima nono chuth, singono koro chiegni. Kawuora nitie ode mang'eny nade, ka ok kamano de ok akono adhiyo mondo alosnu kada kama antie un bende ubedie. Singoge onge ma osekalo ma ok otimore. Joma ler nodag kod Nyasachwa chieng' manyaka chieng'.
Osekalo ma ok otimore. Joma ler nodak kod Nyasaye chieng' manyaka chieng'. Joma ler nodak kod Nyasaye chieng' manyaka chieng'. Kawuora nitie udi mang'eny adier, ka ok kamano de ok akono adhiyo mondo alosnu kada kama antie un bende ubedie. Singoge onge ma osekalo ma ok otimore. Joma ler nodak kod Nyasaye chieng' manyaka chieng'. Joma ler nodak kod Nyasaye chieng' manyaka chieng'. Kawuora nitie udi mang'eny adier, ka ok kamano de ok akono adhiyo mondo alosnu kada kama antie un bende ubedie. Singoge onge ma osekalo ma ok otimore. Joma ler nodak kod Nyasaye chieng' manyaka chieng'. Joma ler nodak kod Nyasaye chieng' manyaka chieng'. Maana nchi huzaa yenyewe majani, tena suke kisha ngano pevu. Katika suke hata matunda yakiiva, mara atapeleka mundu, kwa kuwa mavuno yamefika. Tulinganishe na nini ufalme wa Mungu? Tutie katika mfano ule wa punje ya haradali. Maana nchi huzaa yenyewe majani, tena suke kisha ngano pevu. Katika suke hata matunda yakiiva, mara atapeleka mundu, kwa kuwa mavuno yamefika. Tulinganishe na nini ufalme wa Mungu? Tutie katika mfano ule wa punje ya haradali. Sasa mtieni mwendo, kwani mavuno yameiva. Njoni kanyageni, kwa maana shinikizo limejaa, mapipa nayo yanafurika, kwani uovu wao ni mwingi sana. Heri yule ashikaye mundu kwa kuvuna, kwa maana siku ya Bwana i karibu. Katika bonde la kukata maneno, twendeni tukavune, mavuno tayari. Sasa mtieni mwendo, kwani mavuno yameiva. Njoni kanyageni, kwa maana shinikizo limejaa, mapipa nayo yanafurika, kwani uovu wao ni mwingi sana. Heri yule ashikaye mundu kwa kuvuna, kwa maana siku ya Bwana i karibu. Katika bonde la kukata maneno, twendeni tukavune, mavuno tayari. Mavuno ya nchi sasa imekomaa, tia mundu wako mkali ukachume, uwe kama hapo mtu aokotapo masuke bonde la Warefai. Usiwe mvivu kwa kuvuna, walete wengi katika zizini mwa Bwana. Ni wakati wa kuenda shambani, tuvune, mavuno yameiva. Mavuno ya nchi sasa imekomaa, tia mundu wako mkali ukachume, uwe kama hapo mtu aokotapo masuke bonde la Warefai. Usiwe mvivu wa kuvuna, walete wengi katika zizini mwa Bwana. Ni wakati wa kuenda shambani, tuvune, mavuno yameiva. Sasa mtieni mwendo, kwani mavuno yameiva. Njoni kanyageni, kwa maana shinikizo limejaa, mapipa nayo yanafurika, kwani uovu wao ni mwingi sana. Heri yule ashikaye mundu kwa kuvuna, kwa maana Yameiva, njoni kanyageni, kwa maana shinikizo limejaa, mapipa nayo yanafurika, kwani uovu wao ni mwingi sana. Heri yule ashikaye mundu kwa kuvuna, kwa maana siku ya Bwana ikaribu. Katika bonde la kukata maneno, twendeni tukavune, mavuno tayari. Sasa mtieni mwendo, kwani mavuno yameiva. Njoni kanyageni, kwa maana shinikizo limejaa, mapipa nayo yanafurika, kwani uovu wao ni mwingi sana. Heri yule ashikaye mundu kwa kuvuna, kwa maana siku ya Bwana ikaribu. Katika bonde la kukata maneno, twendeni tukavune, mavuno tayari. Sasa mtieni mwendo, kwani mavuno yameiva. Njoni kanyageni, kwa maana shinikizo limejaa, mapipa nayo yanafurika, kwani uovu wao ni mwingi sana. Heri yule ashikaye mundu kwa kuvuna, kwa maana siku ya Bwana ikaribu. Katika bonde la kukata maneno, twendeni tukavune, mavuno tayari. Mamlaka na ukuu wa ufalme wake chini ya mbingu zote watapewa watu watakatifu, watakatifu wake aliye juu. Ufalme wake ni ufalme wa milele, na wote wenye mamlaka watamtumikia na kumtii, kumsujudu. Ni mfalme hodari amesimama, anatawala kwa mamlaka kubwa na kutenda apendavyo, atadumu milele na milele. Mamlaka na ukuu wa ufalme wake chini ya mbingu zote watapewa watu watakatifu, watakatifu wake aliye juu. Ufalme wake ni ufalme wa milele, na wote wenye mamlaka watamtumikia na kumtii, kumsujudu. Ni mfalme hodari amesimama, anatawala kwa mamlaka kubwa na kutenda apendavyo, atadumu milele na milele. Nitainua macho yangu kuelekea mbinguni, fahamu zangu zitanirudia. Nitamhimidi yeye aliye juu, nitamsifu na kumuheshimu yeye, kwa maana mamlaka yake ni mamlaka ya milele na ufalme wake unadumu toka kizazi hata kizazi na toka mto hata misho ya dunia. Nitainua macho yangu kuelekea mbinguni, fahamu zangu zitanirudia. Nitamhimidi yeye aliye juu, nitamsifu na kumuheshimu yeye, kwa maana mamlaka yake ni mamlaka ya milele na ufalme wake unadumu toka kizazi hata kizazi na toka mto hata misho ya dunia. Mamlaka tumepewa na Bwana Mungu na uwezo juu ya mapepo yote na kuponya maradhi. Tumepewa mamlaka juu ya mataifa, msiogope, Bwana wetu yu nasi. Ameahidi atatuchunga kwa fimbo ya chuma kama vyombo vya mfinyanzi. Vipandavyo ile yenye udongo, tuwe wajasiri, tuna mamlaka kubwa, tueneze kote kote kwamba Yesu ana mamlaka yote. Mamlaka tumepewa na Bwana Mungu na uwezo juu ya mapepo yote na kuponya maradhi. Tumepewa mamlaka juu ya mataifa.
Kuelekea mbinguni, fahamu zangu zitanirudia. Nitamhimidi yeye aliye juu, nitamsifu na kumuheshimu yeye. Kwa maana mamlaka yake ni mamlaka ya milele, na ufalme wake unadumu toka kizazi hata kizazi, na toka mto hata misho ya dunia. Nitainua macho yangu kuelekea mbinguni, fahamu zangu zitanirudia. Nitamhimidi yeye aliye juu, nitamsifu na kumuheshimu yeye. Kwa maana mamlaka yake ni mamlaka ya milele, na ufalme wake unadumu toka kizazi hata kizazi, na toka mto hata misho ya dunia. Nitainua macho yangu kuelekea mbinguni, fahamu zangu zitanirudia. Nitamhimidi yeye aliye juu, nitamsifu na kumuheshimu yeye. Kwa maana mamlaka yake ni mamlaka ya milele, na ufalme wake unadumu toka kizazi hata kizazi, na toka mto hata misho ya dunia. Nitainua macho yangu kuelekea mbinguni, fahamu zangu zitanirudia. Nitamhimidi yeye aliye juu, nitamsifu na kumuheshimu yeye. Kwa maana mamlaka yake ni mamlaka ya milele, na ufalme wake unadumu toka kizazi hata kizazi, na toka mto hata misho ya dunia. Nitainua macho yangu kuelekea mbinguni, fahamu zangu zitanirudia. Nitamhimidi yeye aliye juu, nitamsifu na kumuheshimu yeye. Kwa maana mamlaka yake ni mamlaka ya milele, na ufalme wake unadumu toka kizazi hata kizazi, na toka mto hata misho ya dunia. Je, Maulana hajatufanyia nini katika kuandaa karamu mbinguni? Tumehesabiwa haki kwa imani, tuna ahadi za thamani katika neno la Mungu, uhakikisho wa kweli ulio na msingi mzuri kwa uzima ule wa milele. Hakika karamu ya kiroho imewekwa mbele yetu, karamu ya mbinguni. Je, Maulana hajatufanyia nini katika kuandaa karamu mbinguni? Tumehesabiwa haki kwa imani, tuna ahadi za thamani katika neno la Mungu, uhakikisho wa kweli ulio na msingi mzuri kwa uzima ule wa milele. Hakika karamu ya kiroho imewekwa mbele yetu, karamu ya mbinguni. Karamu imeandaliwa kwa ajili yetu, Bwana ametandaza mbele yetu hazina za neno lake, lakini hatupaswi kuja kwenye karamu na mavazi ya raia. Ni lazima tuwe na vazi jeupe lenye haki ya Kristo ambalo limetayarishwa kwa ajili ya wageni wote. Karamu imeandaliwa kwa ajili yetu, Bwana ametandaza mbele yetu hazina za neno lake, lakini hatupaswi kuja kwenye karamu na mavazi ya raia. Ni lazima tuwe na vazi jeupe lenye haki ya Kristo ambalo limetayarishwa kwa ajili ya wageni wote. Ni sharti uibuke mshindi kutoka katika dhiki kuu, upate vazi la harusi. Ni lazima kumpenda Mungu sana na jirani yako umpende kama nafsi yako. Wakati kwa neema ya Bwana wetu Yesu Kristo haya yamefanyika kikamilifu, tutakuwa kamili katika Kristo na kuhudhuria karamu ya mbinguni. Ni sharti uibuke mshindi kutoka Katika dhiki kuu upate vazi la harusi. Ni lazima kumpenda Mungu sana na jirani yako umpende kama nafsi yako. Wakati kwa neema ya Bwana wetu Yesu Kristo haya yamefanyika kikamilifu, tutakuwa kamili katika Kristo na kuhudhuria karamu ya mbinguni. Karamu imeandaliwa kwa ajili yetu, Bwana ametandaza mbele yetu hazina za neno lake, lakini hatupaswi kuja kwenye karamu na mavazi ya raia. Ni lazima tuwe na vazi jeupe lenye haki ya Kristo ambalo limetayarishwa kwa ajili ya wageni wote. Karamu imeandaliwa kwa ajili yetu, Bwana ametandaza mbele yetu hazina za neno lake, lakini hatupaswi kuja kwenye karamu na mavazi ya raia. Ni lazima tuwe na vazi jeupe lenye haki ya Kristo ambalo limetayarishwa kwa ajili ya wageni wote. Karamu imeandaliwa kwa ajili yetu, Bwana ametandaza mbele yetu hazina za neno lake, lakini hatupaswi kuja kwenye karamu na mavazi ya raia. Ni lazima tuwe na vazi jeupe lenye haki ya Kristo ambalo limetayarishwa kwa ajili ya wageni wote. Karamu imeandaliwa kwa ajili yetu, Bwana ametandaza mbele yetu hazina za neno lake, lakini hatupaswi kuja kwenye karamu na mavazi ya raia. Ni lazima tuwe na vazi jeupe lenye haki ya Kristo ambalo limetayarishwa kwa ajili ya wageni wote. Natangaza kwa furaha jina tukufu lenye uwezo, hakika Yesu ni mwaminifu kwa wote. Usihangaike gizani, we mpendwa, Mwokozi Yesu ni mwenye huruma, na kusihi uje kwa Yesu utashinda. Usihangaike gizani, we mpendwa, Mwokozi Yesu ni mwenye huruma, na kusihi uje kwa Yesu utashinda. Jemedari Yesu, mtetezi wetu, pamoja naye tuko salama. Yaliyokuwa faida kwangu naihesabu kuwa ni hasara, kwa sababu nimempata rafiki Yesu Kristo. Jemedari Yesu, Shida tunazopitia karibu tutazisahau. Tuyaache matendo ya giza, tutende mema, kwani mbinguni ni ya watakatifu. Je, uko tayari?
Ni kweli Yesu anarudi na ujira mkononi, kulipa kulingana na kazi ulotenda. Je, wewe umehesabiwa haki, mpendwa? Ni kweli Yesu anarudi, kila jicho litamwona.
Kitambo kidogo, anarudi Yesu Mfalme. Shida tunazopitia karibu tutazisahau. Tuyaache matendo ya giza, tutende mema, kwani mbinguni ni ya watakatifu. Je, uko tayari? Bado kitambo kidogo, anarudi Yesu Mfalme. Shida tunazopitia karibu tutazisahau. Tuyaache matendo ya giza, tutende mema, kwani mbinguni ni ya watakatifu. Je, uko tayari?
Je, una nini mkononi mwako mwenzangu? Shikilia kwa imani, usije nyang'anywa, ili ukae tayari. Yesu yu karibu, akija kutuokoa, tayari kumlaki.
Kitambo kidogo, anarudi Yesu Mfalme. Shida tunazopitia karibu tutazisahau. Tuyaache matendo ya giza, tutende mema, kwani mbinguni ni ya watakatifu. Je, uko tayari? Bado kitambo kidogo, anarudi Yesu Mfalme. Shida tunazopitia karibu tutazisahau. Tuyaache matendo ya giza, tutende mema, kwani mbinguni ni ya watakatifu. Je, uko tayari?
Ni ombi langu ewe Baba, nifunze njia zako, nitende yaliyo mema, nisinaswe na yule mwovu. Kila nikijaribu kutenda mazuri, najikuta natenda tu mabaya. Naomba unirehemu Yesu, niwe wako.
Kitambo kidogo, anarudi Yesu Mfalme. Shida tunazopitia karibu tutazisahau. Tuyaache matendo ya giza, tutende mema, kwani mbinguni ni ya watakatifu. Je, uko tayari? Bado kitambo kidogo, anarudi Yesu Mfalme. Shida tunazopitia karibu tutazisahau. Tuyaache matendo ya giza, tutende mema, kwani mbinguni ni ya watakatifu. Je, uko tayari? Bado kitambo kidogo, anarudi Yesu Mfalme. Shida tunazopitia karibu tutazisahau. Tuyaache matendo ya giza, tutende mema, kwani mbinguni ni ya watakatifu. Je, uko tayari? Bado kitambo kidogo, anarudi Yesu Mfalme. Shida tunazopitia karibu tutazisahau. Tuyaache matendo ya giza, tutende mema, kwani mbinguni ni ya watakatifu. Je, uko tayari?
Mamlaka kubwa na kutenda apendavyo, atadumu milele na milele. Mamlaka na ukuu wa ufalme wake chini ya mbingu zote watapewa watu watakatifu, watakatifu wake aliye juu. Ufalme wake ni ufalme wa milele, na wote wenye mamlaka watamtumikia na kumtii, kumsujudu. Ni mfalme hodari amesimama, anatawala kwa mamlaka kubwa na kutenda apendavyo, atadumu milele na milele. Nitainua macho yangu kuelekea mbinguni, fahamu zangu zitanirudia. Nitamhimidi yeye aliye juu, nitamsifu na kumuheshimu yeye, kwa maana mamlaka yake ni mamlaka ya milele na ufalme wake unadumu toka kizazi hata kizazi na toka mto hata misho ya dunia. Nitainua macho yangu kuelekea mbinguni, fahamu zangu zitanirudia. Nitamhimidi yeye aliye juu, nitamsifu na kumuheshimu yeye, kwa maana mamlaka yake ni mamlaka ya milele na ufalme wake unadumu toka kizazi hata kizazi na toka mto hata misho ya dunia. Mamlaka tumepewa na Bwana Mungu na uwezo juu ya mapepo yote na kuponya maradhi. Tumepewa mamlaka juu ya mataifa, msiogope, Bwana wetu yu nasi. Ameahidi atatuchunga kwa fimbo ya chuma kama vyombo vya mfinyanzi. Ipandavyo ile yenye udongo, tuwe wajasiri, tuna mamlaka kubwa, tueneze kote kote kwamba Yesu ana mamlaka yote. Mamlaka tumepewa na Bwana Mungu na uwezo juu ya mapepo yote na kuponya maradhi. Tumepewa mamlaka juu ya mataifa, msiogope, Bwana wetu yu nasi. Ameahidi atatuchunga kwa fimbo ya chuma kama vyombo vya mfinyanzi. Ipandavyo ile yenye udongo, tuwe wajasiri, tuna mamlaka kubwa, tueneze kote kote kwamba Yesu ana mamlaka yote. Nitainua macho yangu kuelekea mbinguni, fahamu zangu zitanirudia. Nitamhimidi yeye aliye juu, nitamsifu na kumuheshimu yeye, kwa maana mamlaka yake ni mamlaka ya milele na ufalme wake unadumu toka kizazi hata kizazi na toka mto hata misho ya dunia. Nitainua macho yangu kuelekea mbinguni, fahamu zangu zitanirudia. Nitamhimidi yeye aliye juu, nitamsifu na kumuheshimu yeye, kwa maana mamlaka yake ni mamlaka ya milele na ufalme wake unadumu toka kizazi hata kizazi na toka mto hata misho ya dunia. Nitainua macho yangu kuelekea mbinguni, fahamu zangu zitanirudia. Nitamhimidi yeye aliye juu, nitamsifu na kumuheshimu yeye, kwa maana mamlaka yake ni mamlaka ya milele na ufalme wake unadumu toka kizazi hata kizazi na toka mto hata misho ya dunia. Nitainua macho yangu kuelekea mbinguni, fahamu zangu zitanirudia. Nitamhimidi yeye aliye juu, nitamsifu na kumuheshimu yeye, kwa maana mamlaka yake ni mamlaka ya milele na ufalme wake unadumu toka kizazi hata kizazi na toka mto hata misho ya dunia. Nitainua macho yangu kuelekea mbinguni, fahamu zangu zitanirudia. Nitamhimidi yeye aliye juu, nitamsifu na kumuheshimu yeye, kwa maana mamlaka yake ni mamlaka ya milele na ufalme wake unadumu toka kizazi Sema hivi, ole wake Nebo, maana umeharibika, Kiriathaimu umeaibishwa, umetolewa Misgabu, umeaibishwa na umebomolewa, umetolewa Misgabu, umeaibishwa na umebomolewa. Habari za Moabu, Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli asema hivi, ole wake Nebo, maana umeharibika, Kiriathaimu umeaibishwa, umetolewa Misgabu, umeaibishwa na umebomolewa, umetolewa Misgabu, umeaibishwa na umebomolewa. Pembe ya Moabu imekatika na mkono wake Moabu umevunjika. Moabu atagaga katika matapiko yake, naye atadhihakiwa. Zimesikika habari za kiburi ya Moabu na jeuri yake, majivuno na alivyotakabari moyoni, alijitukuza juu ya Bwana. Astahili ya kutamalaki ni Mungu, Mungu pekee. Astahili ya kutamalaki ni Mungu, Mungu pekee. Pembe ya Moabu imekatika na mkono wake Moabu umevunjika. Moabu atagaga katika matapiko yake, naye atadhihakiwa. Zimesikika habari za kiburi ya Moabu na jeuri yake, majivuno na alivyotakabari moyoni, alijitukuza juu ya Bwana. Astahili ya kutamalaki ni Mungu, Mungu pekee. Astahili ya kutamalaki ni Mungu, Mungu pekee.
Taifa teule la Bwana Mungu lipigweje lidhihakiwe naye Moabu? Ajihisi ana nguvu kabambe ziwezazo piku jiwe lililo la pembeni. Mbona tujigambegambe, tujipige kifua, ila nguvu zetu hafifu. Shusha kiburi, ewe mfalme wa Moabu, Bwana adhilifisha wajeuri. Mbona tujigambegambe, tujipige kifua, ila nguvu zetu hafifu. Shusha kiburi, ewe mfalme wa Moabu, Bwana adhilifisha wajeuri. Pembe ya Moabu imekatika na mkono wake Moabu umevunjika. Moabu atagaga katika matapiko yake, naye atadhihakiwa. Zimesikika habari za kiburi ya Moabu na jeuri yake, majivuno na alivyotakabari moyoni, alijitukuza juu ya Bwana. Astahili ya kutamalaki ni Mungu, Mungu pekee. Astahili ya kutamalaki ni Mungu, Mungu pekee. Pembe ya Moabu imekatika na mkono wake Moabu umevunjika. Moabu atagaga katika matapiko yake, naye atadhihakiwa. Zimesikika habari za kiburi ya Moabu na jeuri yake, majivuno na alivyotakabari moyoni, alijitukuza juu ya Bwana. Astahili ya kutamalaki ni Mungu, Mungu pekee. Astahili ya kutamalaki ni Mungu, Mungu pekee. Pembe ya Moabu imekatika na mkono wake Moabu umevunjika. Moabu atagaga katika matapiko yake, naye atadhihakiwa. Zimesikika habari za kiburi ya Moabu na jeuri yake, majivuno na alivyotakabari moyoni, alijitukuza juu ya Bwana. Astahili ya kutamalaki